Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom, shalom.
Kwa majina yangu naitwa Fatuma Ibrahim. Kwa mara ya kwanza nilipokuja hapa nilisikia amani sana na nashukuru Mungu nilifunguliwa. Na hapa nilipofikia kwa kweli namshukuru Mungu. Pia natoa ushuhuda. Mimi na mume wangu tulikuwa hatuna maelewano sana, lakini nashukuru Mungu sasa hivi tuna maelewano na nimeshapewa usafiri. Na pia nimeambiwa nikachukua milioni 10 ya biashara. Nakumbuka Jumapili ilikuwa ya ushuhuda, nikasogea na picha hapa mbele. Ukaangalia ukaniambia
Hebu ngoja kwanza, ngoja. Ulipokuja hapa kanisani ulikuwa na shida gani?
nilikuwa na shida nyingi, nakumbuka nilifunguliwa ile nani ya kutolewa kijijini.
Ile operation kutoka kijijini.
Kombo. Ndio. Na nyingine pia ile ya damu ambayo nilitoa kondoo.
Aha. Eh?
Ile
Ah, ile kule kwenu.
ndio.
Sema nilirithishwa mikoba. Kwani unaogopa? Usiseme ukweli.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani usiogope.
Do not be scared.
Alimradi umekuja kanisani sema ukweli.
As you have come to make a good clap for Jesus.
Pe Yesu makofi mazuri. Walimfunga kupitia urithi wa mikoba.
Through inheritance of chains.
Amen. Na yeye ndiye alitoa kondoo, akachinjiwa hiyo kondoo.
And she's the one who gave out a sheep.
Lakini Yesu ni mwaminifu.
But Jesus is
Aha.
Basi kwa kweli nashukuru Mungu.
Baada ya hapo sasa nini kikaanza kutokea? Maana siku
Baada ya hapo nilikuja Ijumaa ile ilikuwa tulikuja na vitambaa vyeupe, ukasema msizime simu masaa 7. Kweli baadaye tulivyokuja kutoka nikakuta amenipigia zaidi hata mara 10 na alipiga simu mfululizo mume wangu.
Nani alipiga? Yule ambaye alikuwa kotaki?
Ndio.
Eh?
Basi nikampigia anagomba, uko wapi? Nikamwambia ndo natoka sasa hivi kanisani. Akanambia haya, akakata simu. Ile kitendo cha kufika nyumbani naye kashafika. Akanambia sasa kuna ombi ambalo uliniomba la kutaka pesa, kwa sasa hivi sina pesa, ila tafuta sehemu nyingine, nenda kakope. Ulitaka milioni 5 lakini kachukue 10. Hey, nilishangaa nikasema kweli Mungu wa ajabu. Basi nikamwambia sawa, nitaenda kukopa. Kwa hiyo na hapo hapo akaniambia kama kuna lingine ulikuwa ulijui, kuna usafiri nimekupa ambao ni pikipiki itakuwa inakuletea hela kila siku, tafuta kijana.
Ah, ngoja nikuulize swali. Yule yule.
Let me ask you the question.
Yule yule.
The same husband.
Haya, twende. Aha.
Kweli nikaletewa pikipiki na akaniambia kijana, vipi umeshapata? Nikawaza haraka haraka nikamwambia na mtoto wa dada yangu nitampa ataendesha. Akaniambia unamwamini? Nikamwambia ndio namwamini. Kweli yule kijana akaenda akakabidhiwa ile pikipiki, anayo sasa hivi pale nyumbani, na hapo ndo nafanya process za kufuatilia hizo hela nipate mkopo wa milioni 10, kwa sababu ulinitamkia mimi kazi yangu nilokuwa nafanya na kaanga kuku, miogo na nini, ukaniambia kazi gani unafanya hiyo, so sehemu yako. Kwa hiyo nikasema nitumie fursa nikamwambia naomba milioni 5, akaniambia kachukua 10. Jamani kanisa, mahali hapa
Pigia Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Aha.
kweli kuna nguvu ya ajabu. Nilikutana na vikwazo lakini siachi kuja hapa, nitamtumikia Mungu maisha yangu yote, mimi na kizazi changu. Kwa hiyo
Mwambie jirani yako Mungu yupo.
Tell your neighbor God is real, neighbor.
So unatuambia nini wewe?
What are you telling us?
mimi napenda kumshukuru Mungu. Nachoomba ni zidi kuendelea, nataka mtu mwingine wa kimataifa zaidi, yani mataifa ya mbali, nijulikane Tanzania kibiashara na nje pia.
Na inaonekana wewe ni rahisi kwenda.
You are easy to go.
Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri kwa ajili yake.
Make a good clap for Jesus for her.
Jamani, kiwango chako cha kumwamini Prophet kipanda, maisha yako haiwezi kuwa ya kawaida.
Your level of trusting prophet when is your life can never be over.
Haleluya.
Hallelujah.
Ona huyu dada alikuwa anafanya biashara ambazo ni za aibu.
See this lady. She was doing shameful business.
Amen. Moja ya kazi yangu hapa ni kukuambia ukweli kuhusu maisha yako.
One among my duties here is to tell you the truth concerning your life.
Sema amen.
Say amen.
Mwambie jirani yako hapo karibu, mwambie hujaja kutiwa moyo.
You are not here to be encouraged, neighbor.
Mwambie hapa ni sehemu ya kuishi ndoto zako.
This is a place to live your dreams.
Pe Bwana Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Ninajua watu wengi wanapenda sana hichi kitu, pole, Mungu akutie nguvu.
You know, most of the people, they like this thing. Sorry, may God empower you.
Mimi hiyo kazi sio ya kwangu. Kuna watu walioitiwa hiyo kazi, sio Jackson.
I don't do that job. There are people who are called for that work, not me.
Hello.
Hello.
Sema Yesu nisaidie.
Say Jesus,
Siwezi kumtia mtu moyo nisiyejua anatakiwa kwenda wapi.
I cannot encourage a person that I do not know the Say amen.
Sema amina. Hakuna mtu alizaliwa kwa bahati mbaya. Kama unaamini hujazaliwa kwa bahati mbaya, nyosha mkono wako namna hii.
There's no one That you are not born
God bless you in the name of Jesus.
Akubariki kwa jina la God bless you.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Nilipokuambia kwamba hiyo biashara sio yako, ulinichukuliaje?
How did you take of me?
Nilijiuliza nikasema mimi sina mtaji. Mume wangu hatuelewani. Nitapatia wapi hiyo pesa kubwa ya kufungua duka la nguo?
Oh.
Nikamwamini Mungu nikasema naamini ipo siku nitatoka na nitafungua tu hiyo biashara.
Na hapa inabidi apate hela haraka.
She must get money quickly.
Si ndio? Njoo nikupe upako wa kwenda kupokea hela yako.
Come, let me give you anointing to receive the money.
In the name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Piga Yesu Kristo makofi kwa ajili yake. Mungu akubariki sana.
Clap for Jesus.